Salama wakati anatangaza unabii wake kwamba mimi ni mtume, kuna waliombeza wakampiga mawe mpaka akang'oka meno. Vile vile na Yesu, Nabii Isa ambaye ni Nabii Isa alayhi salam ambaye ni Nabii Yesu alipigwa, alipaka aliuawa kwa sababu ya vitu kama hivi. Lakini lengo kubwa la iftari hii ni kufuturisha. Kwa nini kama ni unahusisha na siasa, kwa nini sikufanya mwezi wa 7? Kwa nini sikufanya Januari? Kwa nini sikufanya mwezi wa 10? Nifanye leo kwenye iftari. Na leo ni Ramadhani 27 kama sijakosea. Kwa hiyo lengo kubwa ni iftari. Kila mtu ana tafsiri yake. Kuna mwingine anasema ni siasa, mwingine anasema ni kila mtu anasema anavyoweza. Lakini lengo mimi ni kufuturisha. Sio mara ya kwanza. Na mtu wa kufuturisha mimi sio wa kwanza. Amefuturisha mkuu wa mkoa, amefuturisha sijui nani, amefuturisha nani. Lakini na watu wengine, Abdalla Yesu amefuturisha, sijui nani kafuturisha. Kwa nini Ismail akifuturisha ionekane kuna connection kati ya siasa na huyu Ismail? Ismail amefuturisha kwa maana ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini kuna wengine mpaka wasanii wanafuturisha. Sio Waislamu lakini wanafuturisha. Sijui kama tunaelewa na waandishi. Kuna wengine sio Waislamu lakini wanafuturisha. Mimi ni Muislamu, kwa nini sifuturishe? La, lengo kwenye dini ya Uislamu ni kukufuturisha wewe napata thawabu. Wewe ukifuturu kwangu napata thawabu. Kwa hiyo ngoma draw. Wewe uliyefuturu unapata thawabu na mimi niliyefuturu, uliyefuturisha napata thawabu. Lakini watatafsiri vyovyote watakavyoweza wao. Huwezi kuwazuia kusema. Mimi lengo langu ni kufuturisha. Allahu a'lam. Mara ya tatu. Na kabla ya hili mimi tangu Ramadhani ya kwanza huwa nafuturisha watu hapa maeneo haya haya. Kila siku watu ni zaidi ya 200 wanafuturu kila siku kuanzia Ramadhani ya kwanza. Leo ni Ramadhani ya 27 na kesho watafuturu watu. Leo tumemaliza ile ya watu wote mko nani kama ni wilaya nzima, lakini na kesho tunaendelea, kama sio Idi tutaendelea. Kesho kutwa kama sio Idi tunaendelea. Ukija mwandishi utawakuta kila siku, utakuta watu hapa wanafuturu sio chini ya 200 kila siku. Kama ya, karibuni sana.
Maanake tuendelee kuingia.
Mimi ninachotaka ni thawabu kutoka kwenu. Na ilikuwa ni dirisha kubwa sana, kubwa sana, lakini niwashukuruni kwa kuja na niwaombe tuendelee kushirikiana katika matukio kama haya. Lengo ni kuwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja na kupendana, ni kuonesha upendo, hakuna kingine, kwa sababu wapo wengi wenye uwezo wa kuweza kuyafanya haya lakini hawayafanyi. Mimi kwa kidogo nilichojaliwa nimeona nishiriki pamoja na jamii inayonizunguka, wana Katavi, ndugu zangu wa karibu sana. Kwa hiyo nimewashukuruni sana, sina mengi ya ziada. Mungu tu anaweza kuwalipa, mimi sina cha kuwalipa. Tumefuturu, tumemaliza. Niwatakieni kila la heri walikuja hapa. Mungu awafikishe salama huko wanakokwenda. Amin.
Kutoka hapa, lakini pia tumekula nyama kutoka miongoni mwa ng'ombe wako, tumekula maziwa, tumekula kuku unaofuga wewe, tumekula samaki unaowavua hapa hapa. Jamani, tupige makofi mengi sana ya kutosha. Maana ndugu zetu wanahitaji wapate picha.
Kutoka mpaka nje ya kata kwa ajili ya kutupa mwaliko wa iftari hii. Mwenyezi Mungu akubariki na mwanadamu pale mabaya alipokuwa ametoa aweze kuongezea. Amin.
Wana CCM wote popote walipo ndani ya tawi hili wanasema asante sana. Tumeongozana na mabalozi wote, tumeongozana na mjumbe wa serikali ya mtaa wote, tumeongozana chama na serikali kwa pamoja. Mungu akubariki sana.